Ushe 2009 mpaka leo ni miaka 10 hivi.
10, 11.
10, 11. Eh bana. Kwa hiyo okay, swali langu mimi nirudi pale pale. Ulipokutana naye yani ilikuwaje? Ilianzaje anzaje yani? Ulifukuzia kwa muda gani yani? Hebu tuambie kabla hajaja hapa, maana hivi tunataka kusikia yeye. Hebu tudokeze sisi wengine. Kuna watu hapo single hapa natakiwa wasipate hizi siri.
Nimeaso haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi.
Kwa sababu nakumbuka si jinsi ilivyokuwa, tulikuwa tunatoka darasani vipindi vya jioni ilikuwa. Kwa hiyo mimi natoka, yanatoka, namuona huyu mtoto huyu, namfuata kwa nyuma, alikuwa anaenda stationery nakumbuka. Sina hata ratiba kwenda stationery.
Yeah, man.
Inabidi niende. Namuuliza sasa, niko naye pembeni hapo. Naambia vipi? Mambo. Poa si. Naambia unasoma mwaka ngapi? Of course nilikuwa najua sababu nilikuwa namuona mdogo, kwa nikajua huyu njuka mwenzangu first year.
Ah, Njuka, of course. First year jamani, first year ni mwaka wa kwanza. Kwa wale wenzangu na mimi wale tunajuana. First year ni mwaka wa kwanza chuoni na tunawaitaga njuka huko. Aha.
Kwa hiyo ndo nikamuuliza pale unaitwa nani? Akaniambia, akanitajia jina lake, unasoma nini? Akaniambia sheria, na mimi nilikuwa nasoma sheria. Kwa hiyo nikamwambia diploma, certificate, kwa sababu darasani nilikuwa na marafiki zangu wa chuo hapo, Macha. Of course na mwalimu wangu ambaye ndo best man wangu, Mr. Chungura. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mtu wa backbench. Kwa hiyo sasa kuona watu wote ile uone. Sasa nikamwambia ona sheria, nikawa najua diploma au certificate labda. Akaniambia hamna, mimi nachukua bachelor. Ah, nikamwambia kumbe tuko darasa moja, mimi darasa hilo hilo. Basi ndo tukaanzia hapo.